Bwana asifiwe.
Oyagala oba ky'oluubirira.
Bidii yako itakufikisha kwa kile unachokitaji.
Ebidi oba courage yo egenda kukutuusa ku ekyo ky'oluubirira, ekyo ky'oluubirira oba kye weetaaga.
Ingawaje tumefanya wiki 3,
Newankubadde tumaze wiiki 3, naye weetaaga okuba okwezzaamu amaanyi, courage.
lakini inahitajika tena bidii. Bwana asifiwe. Usiseme nimefanya wiki 3
Togamba nti maze wiiki 3, ekyo kimala.
inaisha. Wapo ulianza na Bwana, tafuta umalize pamoja na yeye.
Gwe yatandika wamu ne Katonda, noonya okumaliriza wamu n'oyo gwe watandika naye.
Bwana asifiwe. Na utamaliza pamoja na yeye kwa kujitia nguvu, kwa bidii.
Onaamala otya naye? Nga wezzaamu amaanyi, nga wezzaamu courage gwe mwennyini.
Bwana asifiwe. Kupitia bidii kwa yale ambayo utaweza na kuyafanya ndani ya maisha yako, kwa kuwa hakuna yule aliyekutanana na Yesu
Okuyitibwa mu kwezzaamu amaanyi, Mukama alina by'agenda okukola mu bulamu bwo, kuba teri mulala eyasisinkana Yesu n'asigala kye kimu.
akabaki hivyo. Bwana asifiwe. Wote aliyekutanana na Yesu maisha yake ilibadilika.
Oyo yenna eyasisinkana Yesu mbagirawo obulamu bwe bwakyuka.
Wote mwenye alikutana na Yesu
Oyo yenna eyamusisinkana Yesu yafuna obulamu.
alipokea uzima. Wote mwenye alikutana na Yesu
Yenna eyasisinkana Yesu
maisha yake ilifunguliwa.
obulamu bwe bwasumululwa.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana tunasoma habari ya mama moja
Ky'ova olaba tusoma olugero lwa maama omu.
ambaye alikutana na Yesu,
Ono yasisinkana Yesu.
na wakati ameweza kukutana na Yesu
Mu kusisinkana Yesu kuno, munnange n'afuna enkyukakyuka, n'afuna okusumululwa mu bulamu bwe.
akaona mabadiliko, akaona ufungulivu ndani ya maisha yake, na badala ya ufungulivu hakutafutaka tena kuacha Yesu.
Ate oluvannyuma munnange teyayagala kuta Yesu nate.
Bwana asifiwe. Hakutafutaka tena kuacha Yesu.
Oluvannyuma lw'okusumululwa teyayagala kuta Yesu nate.
Fikiria juu ya wokovu yako, fikiria kwa kazi kubwa ambayo Bwana majeshi amefanya
Lowooza eri obulokozi bwo, lowooza eri ebyo Mukama by'akoze mu bulamu bwo.
kwa maisha yako. Unapofikiria kwa kazi ambayo Bwana majeshi amefanya kwa maisha yako, ni kwako tena kuweza na kuachililia.
Buli w'olowooza ku mulimu Katonda gwe yakola mu bulamu bwo,
Bwana asifiwe.
tekyandibadde ggwe kubivaako oba kupowa, naye wandibadde osalawo okumwesibako n'ogoberera buli ssaawa, buli ddakiika, ng'omanyi nti munnange Mukama agenda kukola ebingi
Lakini ni kwako sasa kuweza na kumfuata, ni kwako kwa kuweza na kumsogelea kila saa na kila dakika, ukijua kwamba atatenda tena mengi kupitia yale ambayo ameweza na kutenda
okuyitibwa mu ebyo byonna mu bulamu bwo.
kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Amina. Wakati mimi naangalia maisha yangu, mimi naona kama ningekuwa kwa nguvu yangu,
Buli lwe ndaba obulamu bwange, ndaba nti singa gaali maanyi gange, singa nze osanga sikyaliwo, singa nandibadde nazaawa nga ndi mufu.
kama mimi sikuwake tena, kama mimi nilikuwa nishakufa zamani. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi unaweza ona kukilio ya mtu,
Oyinza okugenda ku lumbe lw'omuntu n'olowooza nti oyo omuntu naye akaabira oli afudde, naye nga tokaabira oli afudde, nga gwe weekaabira.
unafikiria sasa niko nalia juu ya ule mwenyewe amekufa, ijapokuwa hapo unalia juu ya ule mwenyewe alikufa, uko nalia juu yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Je, ilikuwa kamie ule, kwa sababu Goma nilikuwa ninaingia hospital, mimi naingia mweko, mimi naingia mu radio, sasa napima hivi liziba, naona tu daktari anatingiza kichwa.
Ye yali nze. E Goma eyo nalingiranga mu malwaliro, nga nnyingira mu malwaliro, nga nnyingira mu radio radiation okunkebera, nga ndaba omusawo anyeenya bunyeenya mutwe, nga bwe bandaga zi sikaani zonna ezo, nga ndaba kiddugavu buli wamu, nga baŋŋamba nti endwadde zikutuukidde ddala wala, ono kansa ali wala.
Na sasa ananionyesha ile cliché, mimi naona tayari cliché iko noir. Wanasema ona magonjwa imefika mbali, hii ni cancer. Bwana asifiwe. Na mimi natoka pale, nimeregea.
Ng'olwo nvaawo nga nzenna mbutuse, nga bwe baŋŋamba genda kati kulira eddwaliro lye ery'amaanyi erisinga, waliyo ebitaala ebinene bikubamu ne bakusiiga ebizigo wenna, ebyo ebitaala ne bikusikaninga ne bikukubamu, olwo ne bakumasaakinga omusaayi gutambule munda mu mubiri olw'obulumi obungi omuntu bw'oba oyina ng'olina kansa.
Wanaambia uende ku centre des handicapés. Pale kuna kwa vitala mwa hivi yenye wanapakalaka mtu mamafuta, kisha ile tale na kumulikia na kupiga, kisha wanaanza kukumase. Sababu gani? Sababu damu ipime kutembea juu ya maumivu mingi. Bwana asifiwe. Liziba ikaukake inatoshaka nunena kila sana kila dakika ya kidonda.
Ebbeere lyange nga terikola, nga lifulumya obukyafu
Bwana asifiwe. Niliishi toka miaka 15
okuva ku myaka 15, ate Katonda teyayagala nfe.
na Mungu akupendaka nikufe. Nikafika tu kuolewa, nikamwambia Bwana, niko na shida ya liziba,
Ne ntuuka n'okufumbirwa, ne ŋŋamba omwami nti munnange nina kansa oba mu bbeere, ate omuntu aba ng'agudde mu mukwano ebyo abiraba luvannyuma.
na kama unapenda unapenda tu unake mabaya. Bwana asifiwe. Akasema ah, ushaka tunzishwa?
N'agamba, ebyo mujenjekko si kintu.
Nikasema ndio. Akasema haiko kitu. Bwana asifiwe. Ndio maana nikaanza kuzala.
Ky'ova olaba ne ntandika obufumbo, ne ntandika omwana eyasooka n'ayonka ebbeere limu, owookubiri naye n'ayonkako ku bbeere limu, ne ntuuka okusengukira eno Kampala.
Mtoto wa kwanza nikazala akanyonya liziba moya. Mtoto wa pili akanyonya liziba moya. Mpaka nikakuja kuhamia hapa. Bwana asifiwe. Toka kensa mamangu alienda kubafumu na bafumu.
Okuva ku myaka 15, nnyoko wange yagenda mu basamize ab'enjawulo ne bansalaasala ebbeere lyonna nga lijjuddeko embale za buli kika, buli ddagala erya buli kika.
Balichanja bakachanja bakachanja liziba. Nilipata mextasiline ya kila aina, manake madawa kila siku extasiline.
Maendoside juu nakutana kanseri inatokeaka zaidi mumishipa.
Ezo olaba kansa akola nnyo mu misuwa.
Endoside nilikuwa napata kila siku, kila siku maparacetamole kusudi nipime kulala.
Nga bankuwa ago amadagala nsobole okufuna otulo.
Na wakati nilifika hapa nikaenda pa Sambia.
Ate we natuuka wano, munnange ne ngenda Ensambya.
Na wakati nilifika hapa Sambia nikapita tena ku radio.
Bwe natuuka Ensambya ku ddwaliro, ne bantwala neera ku radio scan.
Na wakati nilifika ku radio, radio ikasema vile vile, ikasema nini?
Bwe bantwala neera ne kiraga kye kimu, eno kansa gw'alina.
Ni kansa. Bwana asifiwe. Na ile kansa nilikuwa najua tu kama saa yoyote mimi nakufa.
Ng'ate kansa ono nali mmanyi nti akaseera konna nze ndi wakuzaawa.
Jirani yangu hapa hivi karibu pembeni yangu, si amaliza hata miezi 4, bakambeba Mulago, bakasema ni kasa.
Kumpi ne we nali mbeera nga sinnaba wadde mala emyezi 4, omuntu ne bamutwala e Mulago ne bagamba nti abadde wa kansa, ebbeere ne balisalako neighbor.
Kasa, bakakata liziba. Baada ya kukata liziba, kidonda katoka tena.
Bwe baamala omusalako, amabwa neera ne geeyokya, amabwa ne gazimba buto,
Baada ya kidonda kutoka, bakamrudisha nani Mulago, baanze kupiga ile moto, wanasema kukausha.
ne bamutwala e Mulago bagambe bamwokyewo awo awali ebizimbe ebyo ebivudde mu bbeere.
Bwana asifiwe. Ile yote inakuwa ni bure.
Ebyo byonna biba bya bwereere, nti ate awo ebizimba bwe bijja nga bookyawo nga babikaza, ebyo byonna luba lumbe lwo.
Nasikia wao kukausha, baluguze, ile yote inakuwa ni bure. Haikupitaka mwezi mmoja, ule mama kakufa.
Tewaayitawo mwezi gumu, munnange neighbor n'akafiirawo.
Na wakati ule mama aliweza kukufa, alikuwa jirani yangu, bakaletaka maiti pale.
Bwe yamala okufa omukyala oyo yali neighbor wange, ne baleeta omulambo awo ewaffe.
Ule mama niliendaka kumuona, lakini mimi nilikuwa naona ule mama, sikuwa naona ule mama.
Maama oyo nagenda okumulaba ku lumbe, naye nga ndaba maama oyo wa kansa, nga siraba maama oyo, naye nga ndaba ebbeere lyange.
Mimi nilikuwa naona hii lisiba yangu. Yesu na mimi inafanya nini?
Munnange kye ligenda okuntuusaako kye kimu ekitutte.
Iko naenda kunimaliza. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona kila saa watoto, nasema hawa watoto saa yote tutawaacha.
Nalabanga abaana bange ne ŋŋamba, naye abaana bange ssaawa zonna ndi wa kubalekawo.
Lakini Mungu kwa upendo wake wa ajabu,
Naye Katonda olw'okwagala kwe, munnange ye n'ateekawo ekigendererwa kye nze okumumanya.
Mungu akafanya nini? Mungu akasema shabaha yangu ilikuwa unijue. Baada ya kunijua, hizo nguvu zangu wakati ziko zinashuka juu yako, na njoo uponyaji.
Bw'onaamanya Katonda, ng'amaanyi ga Katonda gye gakoma okukka ku ggwe, ate kwe kugenda okuba okuwonyezebwa.
Bwana asifiwe. Mungu akashuka akaniponya kimiujiza.
Mukama n'akka n'amponya. Ekyamagero
Bwana asifiwe. Kimiujiza.
mu ngeri y'ebyamagero.
Amina. Ni jambo ya kushukuru Bwana kwa kazi kubwa ambayo amekuwa nafanya kila sana, kila dakika.
Kintu kya kwebaza nnyo Katonda kubanga omulimu ogw'amaanyi gw'aba akola buli ssaawa, buli ddakiika.
Huwa unakumbuka kazi ambazo Bwana majeshi amefanya kwa maisha yako.
Jjukiranga emirimu egyo Mukama ow'eggye gy'akoze mu bulamu bwo.
Ingawaje unaweza kukutana na hali gani, ingawaje unaweza kukutana na vita gani, lakini wakati unapoona hiyo kazi ambayo aliwezana na kufanya, inakupa tena bidii ya kusogea, inakupa tena bidii ya kumtafuta Bwana.
Newankubadde oyinza osisinkana embeera, oyinza osisinkana entalo, naye buli w'ojjukira egyo emirimu egyakolebwa ne gikuwa courage oba obuvumu obw'okugenda mu maaso, n'ofuna obuvumu obw'okunoonya Katonda.
Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo anaendelea kufanya kazi.
Ate Mukama naye n'agenda mu maaso n'okukola omulimu.
Amina. Watoto wawili walinyonya vizuri, ni ule kijana na huyo msichana mwenyewe ameshuhudia.
Abaana babiri baayonkako bulungi, omulenzi oyo n'ono omuwala ava okujjulira wano, bokka bokka be baayonka obulungi awatali buzibu bwonna.
Bwana asifiwe. Walinyonya vizuri bila shida yoyote. Bwana asifiwe. Ni jambo ya kushukuru.
Kintu kya kwebaza Katonda.
Amina. Wewe Mungu amefanya nini?
Gwe Mukama akukoledde ki?
Kwa nini unazaifika?
Lwaki onafuwa?
Kwa nini unachoka?
Lwaki onafuya?
Kwa nini kila saa mafikira kurudi nyuma?
Lwaki buli ssaawa okudda olowooza okudda emabega?
Je, kuna kile ambacho Bwana majeshi amefanya kwa maisha yako?
Mukama talina ky'akoze mu bulamu bwo?
Bwana asifiwe. Ametutoa mbali.
Atuggye wala.
Na kama amekutoa mbali, kuna mahali ambapo kuna kuelekeza.
Bw'aba ng'akuggye wala, waliwo gy'akutwala oba gy'akwolekeza.
Bwana asifiwe. Amina. Bidii, bidii, bidii.
Courage.
Kuna mengi ambayo ataweza na kuyafanya. Wakati tunaposoma ndani ya Luka 8:2 tunakutana hapo, hapa kuna mke.
Buli w'osoma mu Luka, Luka 8, Luka 8:2, Luka 8:2, wano omukyala ono baali bamuyita Mariya.
Huyo mke jina yake Maria wa Magdalena.
8:2 Luka.
Bwana asifiwe. Alikuwa mke wa Yudea,
Yali mukyala w'e Yudeya
kamuji ka Magdala.
mu kifo gye bayita, y'ensonga lwaki bamuyitanga Mariya Magdaleena.
Ndio maana alikuwa anasema Maria Magdala. Bwana asifiwe. Kama tunasemaka Mama Esther Kajasi.
Nti nga bw'onaagamba Mama Esita Kajansi, naye baamuyitanga Mariya Magdaleena.
Bwana asifiwe. Leo alikuwa anasema Maria wa Magdala. Ile kijiji ilikuwa inaitwa Magdala.
Kyali ekifo gye yali ava oba gye yali asibuka.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba aliwezeka na kukutanana na Yesu.
Kigambibwa yasisinkana Yesu.
Na wakati aliweza kukutanana na Yesu, Biblia inasema kwamba alikuwa na demo set.
Bwe yasisinkana Yesu, Bayibuli egamba yaliko emisambwa musanvu, yaliko emizimu musanvu.
Bwana asifiwe. Alikuwa na demo set. Na Biblia inasema kwamba
Bayibuli.
N'amusumulula.
Tunapoona namba 7 tunakutana alikuwa anafungiwa.
Bw'olaba ennamba y'omusanvu, olaba nti yali yasibibwa.
Wanasema namba 7 ni kusema perfection, ni kusema Yesu alifanyaka kazi.
Ennamba y'omusanvu, Yesu yakola omulimu effectively, olwo n'awummula ku lunaku olw'omusanvu.
Bwana asifiwe, na akampumzisha. Ni kusema alikuwa na mizigo mizito, alikuwa analemewa sana, alikuwa na vifungo vya ajabu, lakini wakati alikutana naka na Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu akaondoa, Yesu akamweka huru, akajisikia iko huru.
Yali alina emigugu mingi, yali alemereddwa, yali alina ebyo ebyamusiba bane bingi. Naye bwe yasisinkana Yesu, Mariya Magadaleena, Bayibuli etugamba olwo Yesu n'amusumulula, Yesu n'amuleka okuba ow'eddembe, n'awulira nti wa ddembe.
Bwana asifiwe. Na baada ya kukua huru, akasema huyu baba
Bwe yamala okubeera free, n'agamba omusajja ono anzigye wala,
amenitoa mbali. Bwana asifiwe. Kwangu mimi nitamfuata, nitafuata huyu Yesu mpaka mwisho.
nze kunze naamugoberera, naamugoberera kwonna w'anaayita.
Bwana asifiwe. Na hapo hapo naye akakuwa moja kwa disciple wa Yesu,
Ate awo wennyini n'abeera omu ku bayigiriza ba Yesu mu ddakiika eyo.
naye akakuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
Mariya Magadaleena n'abeera omugoberezi wa Yesu.
Fasi yote Yesu alikuwa, naye alikuwa.
Wonna Yesu we yayitaayita, Mariya Magadaleena yaliko, n'abeera siponsa,
Bwana asifiwe. Akakuwa sponsor. Bwana asifiwe. Akakuwa sponsor wa Yesu Kristo, akatembea na Yesu fasi yote Yesu alikuwa, fasi yote Yesu alikuwa anapita, huyu mwanamke alikuwa pale, iko nafuatana na Yesu, iko nafuatana na Yesu.
n'abeera siponsa owa Yesu Kristo, n'atambula ne Yesu buli wamu Yesu we yayita, buli wamu Yesu we yayitanga. Omukyala ono yaliko ku struggle ng'agoberera Yesu, ng'agoberera Yesu.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Ikafika hatua ya muda wa Yesu kuweza na kushikwa ili aweze na kukufa.
Kyatuuka ekiseera, akaseera ka Yesu okukwatibwa, olwo asobole okufa.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ile 12 disciples
Bayibuli egamba nti abo abayigirizwa 12 ne basaasaana mu mbiro, ne basaasaana mu mbiro, olwo ne bamulekulira ng'ali bwannamunigina.
wakakimbia, wakakimbia, wakamwacha peke yake. Lakini huyu mwanamke, Bwana asifiwe, huyu mwanamke hakuwezeka na kuacha Yesu.
Naye omukyala ono mukyala Mariya ye teyasobola kumuvaako
Bwana asifiwe. Ndani ya kupigwa, ndani ya hali zote, ndani ya kulia kwa Yesu hakuwezeka na kumwacha.
mu kkubibwa, mu mbeera zonna, mu wamu ne Yesu teyasobola kumulekulira.
Alikuwa anafuata Yesu, alikuwa anafuata Yesu.
Yali agoberera Yesu, yali agoberera Yesu.
Biblia inasema wakati Yesu aliwezeka na kukufa, Maria Magdalena alikuwa pale pembeni, iko naona jinsi Josefu kuna mshukisha kumutosha kumsalaba, iko naangalia pembeni.
Bayibuli egamba nti akaseera Yesu we yafa, Mariya Magadaleena yali ku ludda wabbali ng'alaba engeri Yosefu gy'aggya Yesu ku omulambo gwa Yesu ku musaalaba, nga Mariya yekkaanya.
Josefu akamubeba wakaenda kumzika.
Yosefu n'akwata omulambo gwa Yesu ne bamutwala okumuziika.
Ile sawa disciple wapo, wamama wanaenda, Maria Magdalena alikuwa pale anachungulia, anachungulia, wamemtia wapi?
Abayigiriza essaawa ezo nga tebaliiwo, bamaama ne bamutwala. Mariya Magadaleena yaliko ng'ali mu kulingiza alaba bamutadde wa.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Wakamzika.
Olwo ne batuuka okumuziika.
Baada ya kumzika, ile unasoma ndani ya Marko 16:3, inasema alienda kwa pembeni, iko nafata Yesu, iko nafata maiti ya Yesu.
Ekyo kiri mu Maaka 16. Olwo ng'agoberera Yesu, ng'agoberera omulambo gwa Yesu buli wamu.
Hakuonaka sema atanifanya mbaya,
Teyalowooza nti kye bayinza okumukola kibi nnyo, teyalowooza nti bagenda kunkuba, ebyo byonna teyabiraba.
hakuonaka na mimi atanipiga, hakuonaka, lakini alikuwa anaona thamani ya kile ambacho alipata kwa Yesu.
Naye yali alaba omuwendo ogw'ekyo kye yafuna okuva eri Yesu mu bulamu bwe.
Bwana asifiwe. Ndani ya maisha yake. Ikiwa wewe unaishi umepita vitu mingi, umepita mchia mingi sana, lakini ule Yesu Kristo hakuwezeka na kukuacha, hakuwezeka na kukupungukia.
Bw'oba ng'oli mu bulamu ng'oyise mu bintu bingi, ng'oyise mu makubo mangi, naye Yesu oyo teyasobola kukuleka, teyasobola wadde okukulekulira.
Bwana asifiwe. Kila saa na kila dakika alikuwa upande wako, hata ndani ya upagani yeye alikuweko pale.
Buli ssaawa, buli ddakiika yali ku ludda lwo. Neewali mukafiiri munnange ye yali mu makuŋŋaanya nga waali, olw'ensonga nti yamanya olunaku lumu oliba wuwe, lwe lunaku olwaleero oli wuwe.
Bwana asifiwe. Sababu alijua siku moja utakuwa wake, kama siku ya leo uko wake. Bwana asifiwe. Nini takutenga na mapenzi ya Bwana?
Kiki ekiyinza okwawula n'okwagala kwa Katonda?
Nini takutoa ku mikono ya Bwana?
Kiki ekiyinza okwawula n'enteekateeka za Katonda?
Je, ni njaa? Bwana asifiwe. Ni njaa? Ni magonjwa? Ni shida gani ambayo itakutoa kwa Yesu?
Buzibu ki?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Amina. Maria Magdalena baada ya kwenda kuzika Yesu akarudia.
Mariya Magadaleena
Wakati aliwezaka na kurudia, kwa sababu ilikuwa ni siku ya matengenezo, akarudia kwake, akachunga ile siku ishi.
bwe yakomawo, kuba lwali lunaku lwa kwenenya, n'akomawo n'alinda olunaku olwo luddeko.
Baada ya ile siku kuisha,
Bwe Yalinda olunaku ne lugwako
Sema saa hii tuandae sasa malashi, tuandae malashi.
nga balina oteekateeka, nga balina oteeka
Bwana asifiwe. Mimi najua kwenye balimuzika, tuende tuende tufanye nini?
mmanyi gye baamuziika, tugendeyo
Tumupakale.
tumusiige perfume oyo.
Biblia inasema kwamba wakatoka bila kuogopa watu, na wakati walikuwa wanaenda karibu kufika makaburi,
Bayibuli egamba nti bwe baavaawo awatali kutya bantu yadde, bwe baali bagenda nga bagenda otuuka ku ntaana ne beebuuza ddala, naye ani agenda otuggyirako ejjinja ku ntaana ya Yesu?
wakajiuliza, mwenyewe atatutoshea jiwe ni nani? Bwana asifiwe. Lakini wako najiuliza, mwenyewe atatosha jiwe ni nani?
Naye ng'olwo beebuuza, ani anaatuggyirako ejjinja?
Wako nafanya nini?
Ani anaatuggyirako ejjinja ku ntaana ya Yesu?
Wako naendelea. Sio kusema kukata tumaini, kusema balitia pale jiwe, ashakufa, twende tena tufanye kule nini?
Tebaasooka kudda waka ne balinda, nedda. Beebuuza bali mu kutambula, nedda.
Bwana asifiwe. Hapana, biko naenda.
Olwo nga bali mu kkubo bagenda mu lugendo, ani anaatuggyirako ejjinja?
Bwana asifiwe. Mwenyewe atatutoshea jiwe ni nani? Wakati baliendaka banafika kwenye jiwe, banakutana jiwe lishaviringishwa, jiwe iko pembeni.
Bwe baagenda ne batuuka awali ejjinja, ne balaba ejjinja nga lyetoolodde, ejjinja liri wabbali livudde ku ntaana.
Bwana asifiwe. Malaika anaikala juu ya jiwe.
Malayika ng'atudde ku jjinja, malayika nga y'atudde ku jjinja eryo.
Malaika ndiye alikuwa anaikala juu ya jiwe. Anauliza wanawake wa Galilaya, mnatafuta nani?
N'ababuuza abakyala b'e Ggaliraaya, munoonya ani?
Mnatafuta nani?
Munoonya ani?
Mwenyewe mnatafuta alishafufuka.
Oyo gwe munoonya essaawa zino, munnange yazuukidde.
Bwana asifiwe. Mwenyewe mnatafuta haiko tena, alishafufuka.
Oyo gwe munoonya takyali mulambo, naye yazuukidde.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Maria Magdalena akaingia, akaangalia, ashafufuka.
Mariya Magadaleena n'ayingira munda n'akebera nga yazuukidde.
Bwana asifiwe. Susi yake, shabaha yake ilikuwaka aonane na Yesu.
Ekyennaku ye oba ekigendererwa kye, yali ayagala kulaba Yesu.
Bwana asifiwe. Aonane na Yesu Kristo peke yake.
Yali ayagala kulaba Yesu.
Wewe susi yako ni nini?
Gwe ki ky'ofa?
Bwana asifiwe. Wewe shabaha yako ni nini?
Gwe ekigendererwa kyo oba ekituufu bw'oba ng'oli wano ozze kunoonya ki?
Kama uko mahali hapa unakuja tafuta nini? Kama haiko Yesu Kristo.
Bw'aba nga si Yesu oyo,
Bwana asifiwe. Kama haiko Yesu Kristo, na unapokutana na Yesu Kristo
bw'aba nga si Yesu, bw'osisinkana Yesu oyo, wabeerawo ebyamagero,
kuna miujiza, kuna ufungulivu, kuna uponyaji, maisha yako kubadilika na watu wanashangaa.
wabeerawo okusumululwa, wabeerawo okuwonyezebwa, obulamu bwo okukyuka, abantu ne beewuunya.
Bwana asifiwe. Amina, amina. Biblia inasema kwamba wakati walimwambiaka amefufuka, hakurudiaka kwake, akakimbia kwa discipline.
Bayibuli egamba nti bwe baamugamba nti Yesu yazuukidde, Mariya Magadalena teyaddayo, n'adduka eri abayigirizwa.
Wakati alikimbia kwa discipline, anasema mko na habari,
Bwe yadduka eri abayigirizwa ba Yesu, n'abagamba, mulina olugero, bali mu nnyumba zaabwe bakoye.
iko kunyumba yako, yakabafata, mko na habari.
N'agenda mu nnyumba z'abayigirizwa ba Yesu. Munnange mumanyi ekiguddewo, lugero ki?
Habari gani?
Tugambe nti amawulire tuvuddeyo ku ntaana, tulabye malayika atugambye Yesu yazuukidde.
Tunatoka kwa kaburi, tumeona malaika. Malaika anatuambia Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Pierre anasema amefufuka.
Peter n'amugamba azuukidde, Yokaana n'amugamba azuukidde, tugende tulabe entaana.
Jean anasema amefufuka. Twende kukaburi. Biblia inasema wakatoka.
Olwo ne bavaayo.
Soma Jean 20 1 mpaka kushuka.
Yosoma Yokaana, Yokaana 20 1 okukkirira, Yokaana 20 okuva ku 1 okukkirira.
Biblia inasema Pierre, Jean wakatoka.
Olwo ne bavaayo.
Yohana akakuwa mbio, iko na kimbia.
Yokaana n'adduka n'akkirira saketi.
Biblia inasema yeye alikuwa mpendwa wa Yesu.
Ye yali omwagalwa wa Yesu Yokaana.
Lakini mpendwa wa Yesu wakati napoona hapa, mpendwa wa kweli wa Yesu alikuwa ni Maria Magdalena.
Naye awo olaba wano eno omwagalwa wa ddala wa Yesu yali Mariya Magadaleena, si Yokaana.
Bwana asifiwe. Sababu mpendwa wa kweli yeye alikuwa anabaki nyumbani akijua kwamba yote imeisha, Yesu amekufa, inaishia kule.
Olw'ensonga nti omwagalwa omutuufu ye yasigalangawo ng'amanyi nti munnange newankubadde buli kimu kiwedde, Yesu afudde. Yokaana n'agamba biwedde.
Bwana asifiwe. Lakini Maria Magdalena wakati aliwakutanaka akawaambia, tunatoka kukaburi, Yesu amefufuka, tumeona malaika na jua lishatoka.
Naye Mariya Magadaleena bwe yabasisinkana n'abagamba, tuva ku ntaana ya Yesu. Yesu munnange yazuukidde, tulabye malayika, ate ng'omusana gwagudde dda.
Bakatoka mbio, banena biko nakimbia.
Olwo ne bafuluma saketi mbiri mbiri nga badduka emisinde, bwe baatuuka mu ntaana nga bamagamaga.
Yohana akakimbia mbio. Wakati alifikaka, Biblia inasema kwamba Yohana alipigaka tu magoti akatazama ndani.
Yokaana yafukamira n'atunula munda.
Bwana asifiwe. Akatazama ndani, akaona kitanda hakuna mtu, akasema ni kweli.
Yafukamira n'atunula munda, n'alaba ku kitanda nga tekuli muntu, n'agamba kituufu, n'afuluma n'abeera wabweru.
Akatoka akabakia nje. Bwana asifiwe. Mtu Kucha.
Owokubiri we yajja, owokubiri we yajja yali Peter.
Mtu ya pili alikuwa Pierre. Biblia inasema Pierre naye akakuja.
Bayibuli egamba nti Peter we yatuuka, Peetero n'ayingira.
Pierre naye akaingia. Wakati aliingiaka
Peetero mu kuyingira naye ne yekkaanya ng'alaba ebikunta we baateekayo omulambo gwa Yesu n'ekitambaala ekyali ku mutwe gwe nga nakyo kikuŋŋuuta wansi.
akaona sanda imezungulushiwa na akaona kitambaa yenye ilikuwa kukichwa yake iko fasi yake. Bwana asifiwe. Akatoka nje, iko na haraka ya nini?
Olwo n'afuluma nga ki nga tebapapa kulaba nti Yesu.
Aba bana haraka kusema baone Yesu. Bwana asifiwe. Biko na haraka kufanya nini?
Balina okupapa nti baddeyo ewaabwe.
Barudie kwabo. Bwana asifiwe. Biblia inasema huyu huyu kwa Yohane tena
Yokaana ono yennyini n'addamu n'ayingira.
akaingia, na wakati aliwezeka na kuingia
Bwe yayingira
pia naye turu ya pili akaona na ile sanda.
omulundi ogwokubiri n'alaba naye
Turu ya kwanza kuonaka kitu.
ogwasooka tewali kye yalaba.
Bwana asifiwe. Hakuonaka kitu.
Ogwasooka tewali kye yalaba.
Hiyo kama vile unaweza kukuya hapa, pengine biko naona we hauko naona kitu.
Kiringa bw'onajja wano ng'abalala balaba, naye nga ggwe tolina ky'olaba.
Bwana asifiwe. Pengine biko naishi, wewe uko foto.
Abalala nga balamu bali mu bulamu, naye nga ggwe oli kifaananyi.
Turu ya pili njo tena akaingia
Omulundi ogwokubiri olwo n'alyoka ayingira Yokaana.
naye akaona ile sanda
Olwo n'alyoka alaba naye
na akaona kitambaa. Bwana asifiwe.
n'alaba olugoye lwa Yesu,
Baada ya kumaliza wakafanya nini?
n'alaba ebikunta we baateeka ku mulambo, olwo ne balyoka.
Wakaenda. Soma 1 mpaka 10.
Soma 9 mpaka 10.
Maria Magdalene alikuja kwa kaburi mapema angali ilikuwa giza, na aliona jiwe imeondolewa kwa kaburi. Basi alikwenda mbio akakuja kwa Simoni Petro na mwanafunzi mwingine aliyependwa na Yesu, akawaambia, wameondoa Bwana toka kaburi na hatujui pahali walipomweka. Basi Petro akatoka na mwanafunzi yule mwingine, wakashika njia kuendea kaburi. Wakakwenda mbio wawili pamoja na yule mwanafunzi mwingine alikwenda upesi kuliko Petro, akafika wa kwanza kwa kaburi, akiinama na kutazama ndani, akaona sanda ya kitani imewekwa, lakini hakuingia.
Joy.
Basi Simoni Petro anakuja vile vile akimfuata, na aliingia kaburini na anaona sanda ya kitani imewekwa na kitambaa kilichokuwa kwa kichwa chake hakikuwekwa pamoja na sanda ya kitani, lakini kimekunjwa na kimewekwa pahali peke yake. Basi akaingia yule mwanafunzi mwingine vile vile aliyekuja wa kwanza kwa kaburi, akaona akaamini.
Karibia mbele. Mm. Amen.
Kenda, kwa maana hawajajua bado andiko ya kwamba sharti afufuke toka wafu.
Eh.
Amina.
Amina. Ndafufuka, ndafufuka. Bwana asifiwe. Lakini hapo kunasikia Biblia inasema nini? Walikuwa hawajue maandiko kwamba Yesu atafanya nini?
Yesu n'agamba nti alizuukira, naye baali tebajjukira na biwandiiko.
Atafufuka. Alafu wakati unaposoma pale kushuka sasa 11, huyo Maria Magdalena hakubachaka, alikiaka tena nabo, yeye akabakia pale nje.
Bw'osoma wansi awo kukkirira 11, wano Mariya teyabaleka, n'akomawo nabo, n'asigala wabweru,
Bwana asifiwe. Akabakia pale nje, na kubakia kwake pale nje alikuwa iko nalia.
n'asigala wabweru. Bwe yasigala wabweru w'entaana eno, munnange ye yali ali mu kukaaba maziga.
Bwana asifiwe. Wale baada ya kuamini wakafanya nini?
Bali bwe baakiraba nti Yesu yazuukidde, bo ne badda ewaabwe.
Wakaenda. Biblia inasema wakaenda kwao.
Bayibuli egamba ne badda gye baali babasiba.
Bwana asifiwe. Lakini Maria Magdalena akabakia pale nje,
Naye Mariya Magadaleena yasigala wabweru w'entaana eno, olwo ng'avunnamye akaaba, ng'afulumya amaziga.
iko nalia, iko nalia, iko nalia. Bwana asifiwe. Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, wamemtoa.
Mukama wange, Mukama wange, Mukama
Kwamba akaenda akaingia ndani ya kaburi, na wakati anawezeka na kuingia ndani ya kaburi, Biblia inasema akaona kukichwa mwenyewe Yesu alikuwa anatia kichwa, yeye akaona nani?
Bayibuli etugamba nti olwo n'agenda oyingira entaana. Bwe yayingira entaana, Bayibuli egamba nti n'alaba waali omutwe. Yesu we yali ateeka omutwe, ye n'alabawo ki?
Akaona malaika.
N'alabawo malayika.
Bwana asifiwe. Akaona huku miguu yake, akaona malaika.
Wano awaali ebigere n'alabawo malayika omulala.
Bwana asifiwe. Malaika hawa wawili.
Bano bamalayika ababiri,
Bwana asifiwe. Mwingine kukichwa, mwingine kumiguu.
omu ku awaali omutwe, omulala awaali ebigere.
Mbona bale nao walikiaka bakonaka?
Abalinga bajja tebakomola, tebakola, baali bayitaayitawo, baali bayitaayitawo, olwo ne bafuluma ne bagenda.
Bwana asifiwe. Walikuwa tu juu juu juu, na wakatoka wakaenda. Bwana asifiwe. Baada ya hapo akaona malaika iko nalia, iko nalia.
Oluvannyuma lw'awo n'alaba bamalayika, olwo ng'akaaba, olwo ng'akaaba amaziga.
Wamalaika wakamwambia, unalia nini?
Bamalayika ne bamugamba, okaaba ki?
Anasema niko na lazima tu ya Bwana wangu, niko na lazima nini ya Bwana wangu.
Nze nina okulaba, neetaaga okulaba Mukama wange.
Bwana asifiwe.
Olwo n'addamu bwe yali akaaba, bamalayika nga bamubuuza, ekikaabya kye ki?
Na wakati alikuwa nalia, wamalaika biko namuuliza, unalia nini? Yeye anasema kwamba akatazama nyuma,
Ekikaabya kye ki? Olwo n'atunula emabega.
na wakati anasema na kutazama nyuma, Yesu Kristo alikuwa ameshimama.
Bwe yazza amaaso emabega, olwo Yesu yali ayimiridde mu byambalo ebyeru.
Shangilia Bwana asifiwe. Shangilia Bwana.
Leekaana z'amaanyi.
Amina, amina. Yesu Kristo alikuwa ameshimama,
Yesu yali emabega, olwo n'amuyita mu linnya lye, n'amuyita Mariya.
akamwita kwa jina lake Maria. Bwana asifiwe. Akamwita Maria, akamwita Esther.
N'ayatula erinnya lye nti Mariya, n'amuyita nti Esita.
Bwana asifiwe. Amina. Akageuka,
N'akyuka.
hakujua kama ni yeye.
Teyamanya nti yeye,
Chuchu, hakujua kwamba ni yeye.
teyamanya nti yali Mukama we Yesu, olw'ensonga nti Yesu yali afuuse omwoyo.
Sababu gani? Yesu Kristo pia alikuwa amekuwa roho. Bwana asifiwe. Alikuwa tayari ile sasa iko roho, haikuwa tena mwili.
Essaawa ezo yali takyali mubiri, teyali mubiri nate, naye yali ayita mu bisenge, ng'ebisenge abiyitamu, yali afuuse omwoyo.
Alikuwa anaweza kupita kukibambazi, anapita. Alikuwa tayari kwa esprit. Bwana asifiwe. Maria alikuwa hajapokea roho ya Bwana.
Mariya yali tannafuna mwoyo, kyali kimwetaagisa okumanya nti oyo yali Yesu.
Ilikuwa kugumu apate na kutambua Yesu Kristo, ilikuwa ni kugumu. Bwana asifiwe. Yakafikiria kwamba ni mwenye kuchunga jardin,
N'alowooza nti oba, n'amugamba, Mukama wange aliwa?
akaendelea kumwambia, Bwana yangu uko wapi? Bwana yangu uko wapi?
Mukama wange aliwa?
Mwenyewe ulimutia, unipatie, unipatie.
Waayi mwamutadde mumumpe.
Bwana asifiwe.
Olwo agamba Yesu, tandikira awo.
Anja 11 mpaka kushuka mpaka 18. Amen.
Maria alisimama nje kaburi, karibu na kaburi akilia. Basi angali alilia, akainama akatazama ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kwa kichwa na mmoja kwa miguu, pahali ulipowekwa mwili wa Yesu.
Amen.
Nao wakamwambia, mwanamke weye, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wameondoa Bwana wangu, wala sijui pahali walipomweka.
Amen. Amina.
Na wakati alipokwisha kusema maneno haya, akageuka nyuma, akaona Yesu akisimama, na hakujua ya kuwa alikuwa Yesu.
Amina.
Yesu akamwambia, mwanamke, unalia nini? Unatafuta nani? Yeye akidhani ya kama alikuwa mlinzi shamba, akamwambia, Bwana, kama umemchukua uniambie pahali ulimweka, nami nitamwondoa.
Amen.
Yesu akamwambia, Maria. Yeye akageuka akasema naye kwa Kiebrania, Raboni, maana yake mwalimu.
Akasema Rabuni.
Yesu akamwambia, usiniguse wewe, kwa sababu sijapanda kwa Baba yangu, lakini kwenda kwa ndugu zangu ukawaambie, Ninapanda kwa Baba yangu na Baba yenu, na kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Amen. Amen.
Maria Magdalena akakwenda haraka akapasha wanafunzi habari ya kwamba ameona Bwana na ya kwamba amemwambia maneno haya. Amina.
Amina.
Naye singa obadde mukyala maama, wandibadde weebaza Katonda, kubanga olunaku luno lwe lwali olw'okusumululwa eri abakyala, lwe lunaku olw'okusumululwa olw'abakyala, nti abakyala lwe baafuna.
Ungeshukuru Bwana kwa sababu hiyo siku ndio siku ya deliverance. Bwana asifiwe. Ndio siku ya deliverance ambapo wamama waliweza na kupokea. Bwana asifiwe. Ikiwa siku ya leo kama vile mie mama niko hapa kwa madhabahu, ni siku.
Bwe luba nga olunaku lwaleero, nze nga maama ndi wano katuuti, kyava ku lunaku olwo,
Bwana asifiwe. Ni siku kwa sababu wamama hawajawezeka na kushimama, wamama hawajawezeka na kutoa neno.
kyava ku lunaku olwo, kubanga bamaama baali tebakkirizibwa kuyimirira mu lujjudde, bamaama baali tebakkirizibwa kwatula, olw'ensonga nti waaliwo ekikolimo ekyali ku kitonde ekyo, waaliwo ekikolimo.
Sababu gani? Sababu kulikuwa kalaana. Bwana asifiwe. Sababu kulikuwa kalaana. Ukasoma Genese 3:16, Mungu yuko na laani mwanamke.
Bw'osoma Genesis 3:16, Katonda ng'akolimira ekitonde ekyo.
Bwana asifiwe. Isome le Genese 3.
Somayo 16, agamba nti,
Akamwambia mwanamke, nitazidisha sana uchungu wako na kuzaa kwako.
n'amugamba omukyala, ngenda kwongeza obulumi mu kuzaala kwo, ngenda kwongeza obulumi ne mu
Uchungu wako kwanza na kuzaa sasa kwako.
Kwa uchongo utazaa watoto, kutaka kwako kutakuwa kwa mume wako,
kuzaala kwo, mu bulumi onoozaala abaana, okwegomba kwo kunaabeeranga eri omwami, nga tolina ky'osobola kwatula,
Maana huwezi ongea.
naye atakutawala.
naye akufuge.
Atakutawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kutana ndani ya Ancien Testament.
Olaba nti mu ndagaano enkadde ekigambo kino omukyala yali talina ky'asobola kukola.
Hii neno mwanamke hakuweza kushima. Mwanamke alikuwa hawezi kuhesabia nombre ya wanawake.
Omukyala baali tebasobola kumubala,
Banahesabia tu nombre ya wanaume peke yake.
nga babala abasajja census.
Hata Yesu alikuwa anapana mikate.
Naye Yesu bwe yali agaba emigaati yagamba nti 5,000, baalinga basajja bokka, baalinga bataata bokka, ng'omukyala tebakubala.
Walikuwa wanasema 5,000. Ilikuwa ni bababa tu. Bwana asifiwe. Ilikuwa bababa tu. Bamama walikuwa hawawezi. Bwana asifiwe. Na huyo mke ndio alikuwa wa kwanza kulaaniwa.
Ate omukyala ye yasookera ddala okuba ng'akolimirwa.
Bwana asifiwe. Huyu mwanamke ndio alikuwa wa kwanza kulaaniwa.
Ono Eva ye yasooka okukolimibwa, ate owokubiri yali taata, ate yaddako yali serpent, musota.
Na baada wa pili kakuwa baba. Na watatu ilikuwa ni nyoka. Bwana asifiwe. Alafu wakati baada ya Yesu kufufuka, ilibidi afanye nini?
Ono Yesu bwe yamala ozuukira yalina okukola ki?
Akutanane tena na huyo mwanamke.
Asisinkane omukyala nate,
Bwana asifiwe. Akutanane na huyo mwanamke, amurudishie madaraka yake.
asisinkane omukyala nate, amuddize,
Bwana asifiwe. Amurudishie madaraka yake.
amuddize, amuddize.
Haleluya. Akamwambia, uende uambie wadisiple habari njema ikambewa kwako wewe mwanamke, uende uambie nimefufuka.
N'amugamba, genda ogambe abayigirizwa amawulire amalungi. Genda obagambe nzuukidde.
Bwana asifiwe. Je, unaweza tena kunyamaza?
Oyinza osirika omukyala, bayinza okugamba sirika, gwe omukyala oleme kusirika, oleme kwatula.
Wanaweza kusema funga kinywa, wewe mwanamke usitoe tena neno. Bwana asifiwe. Baambie mlikuwa mchumba, mliendaka mkajifungia, lakini mwanamke alienda, mwanamke alifuata mpaka akapata kyake.
Bagambe mwali mu kisenge, mwagenda ne mweggalira, naye Mariya Magdaleena omukyala yagenda n'atuuka ekinaafu,
Bwana asifiwe. Mpaka akapata, akakutanana na Yesu uso kwa uso na akapata habari njema.
n'atuuka okufuna ekikye, n'asisinkana Yesu maaso ku maaso, n'afuna amawulire amalungi,
Bwana asifiwe. Akapata hiyo heshima ya mke kumrudisha tena kwa mume wake.
n'afuna ekitiibwa ekyo eky'omukyala okumuzza eri omwami we, ekitiibwa ky'omukyala eri omwami, n'amuwa ekitiibwa ekyo.
Bwana asifiwe. Akamupa hiyo heshima. Amina. Amina. Ndani ya maombi yako huwa unaambia Yesu, unasema laana ilianguka pale.
Mu kusaba kwo gamba nga Yesu, ng'omugamba ekikolimo kyagwa ku lunaku olwo lwe nali nzaala Jano, nga mmanyi Yesu, ne ŋŋamba Yesu, buno obulumi buno kyali kikolimo kye watussaako ekyali mu Lubereberye, naye leero nkutegedde, mmanyi nti oli Mukama, waggyawo ekikolimo gye ndi.
Wakati nilikuwa na mimba Jano na nimejua Yesu, nikamwambia Yesu Kristo, hii maumivu ilikuwa ni laana ya Genese, lakini leo nimekujua, najua kwamba wewe tayari umeondoa laana kwangu. Bwana asifiwe. Ninakuomba hakikisha nizae mtoto bila maumivu.
Nkusaba kakasa nti nzaala omwana ono awatali bulumi yadde.
Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nawaambiaka huyu Jano nilimzalia mnyumba.
Kyova olaba mbagamba nti ono Jano namuzaalira mu nnyumba, mu nnyumba nga ndi awo.
Mnyumba. Bwana asifiwe. Mnyumba. Mtoto kunatoka.
Jano yafulumira awo mu nnyumba, mu ddiiro ne yeekuba,
Mtoto kunatoka. Bwana asifiwe. Mtoto akatoka.
ne yeekuba
Uwezo, Ina uwezo.
Kiba n'obuyinza. Kiba n'obuyinza.
Amina. Usikuwa tena mwenye anakuzuia, usikuwa mwenye anakufunga, usikuwa mwenye anakutia barrière.
Waleme kubaawo yenna akubikkiriza, Waleme kubaawo bisenge.
Wadisiple hawakujua kwamba tayari amerudishiwa.
Abayigiriza ba tebaamanya nti yali amaze.
Na wakati alikujaka kwao kuwaambia, anasema Bwana ananituma kwenu.
Mukama antumye gye muli.
Unafikiri walisema na kumkubali?
Olowooza baamukkiriza?
Bwana asifiwe. Walimdharau.
Baamunyooma ng'omukyala tolina.
Sababu gani walimdharau?
Lwaki baamunyooma?
Sababu mwanamke hangeweza kuongea.
Omukyala yali talina byagala.
Bwana asifiwe. Hangeweza kuongea.
Nga tolina ky'otugamba.
Ndio maana walimdharau.
Ky'ova olaba nti baamunyooma.
Lakini hawakuwa najua kwamba kuna vitesse ambayo imeingia.
Naye tebaamanya nti waliwo
Bwana asifiwe. Ndani ya maisha yako na Yesu Kristo kuna vitesse, kuna utofauti.
waliwo giya mu Yesu waliyo giya, Waliwo eyali akumanyi mu Yesu kati ayinza okulowooza atya Takyakumanyi.
Ule mwenyewe alikuwa anakujua mpendo ndani ya Yesu Kristo anaweza kufikiri uko vile na hauko tena vile. Bwana asifiwe. Na maisha yako ishakabadilika, Maisha yako ishabadilika.
Obulamu bwo bwonna bwakyuka. Obulamu bwo bwonna bwakyuka.
Badilika, maisha yako yabadilike ndani ya Yesu Kristo.
Obulamu bukyuke mu Yesu.
Amina. Watu wote wakubali, watu wote wahakikishe
Abantu bonna abantu bonna bakakase nti munnange
kwamba tayari umekutana na Yesu Kristo na laana imeweza na kwako.
N'ekikolimo ne kigwa.
Amina. Uko tofauti, Uko tofauti.
Oli wanjawulo. Oli wanjawulo.
Tunaposoma ndani ya Luka 19 kuanza 1 mpaka kushuka, tunakutana ni habari ya Zakayo.
Osoma mu Luka 19 19 okuva Luka.
Biblia inasema huyu Zakayo
Ono Zakayo
akasikia habari ya Yesu.
19
Alikuwa tajiri wa ajabu, Alikuwa na pesa za ajabu, Mtu mfupi sana.
yali mugagga. 19. Naye nga mumpi.
Bwana asifiwe. Lakini ile pesa yake haikuwa kitu.
Okuva ku emu mpaka
Bwana asifiwe. Ile cheo yake haikuwa kitu.
Oba Oba position ze
Alikuwa anapenda afanye nini? Aone Yesu. Bwana asifiwe. Akasikia habari, Yesu atapita Yeriko.
N'awulira Yesu ng'ayita Yesu ng'ayita mu Jeriko.
Yesu atapita. Zakayo akasema nitafanya nini?
Zakayo n'amugamba ngenda.
Soma ende
Soma 1:2.
Ile 19.
Luka akaingia na kupita katika Yeriko. Na tazama, palikuwa mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa wa watoza kodi, naye mwenye mali nyingi. Akatafuta kuona Yesu ni nani, lakini hakuweza kwa sababu ya makutano, maana alikuwa mfupi sana. Amina. Ine. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa sababu alitaka kupita njia ile. Na Yesu alipofika pahali pale, akatazama juu, akamwona, akamwambia Zakayo, Ndiyo.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa kafule, kulikuwa kundi kubwa sana, Na ile kundi ilikuwaka kugumu.
Waliwo ekibinja ky'abantu. Abantu bano abangi Kyali kizibu nnyo.
Bwana asifiwe. Ilikuwaka kugumu afike kwenye huyu Yesu.
Kyali kizibu nnyo Eri omuntu omumpi okutuuka eri Yesu.
Bwana asifiwe. Kama vile unaweza kusema ni kugumu, njia ambayo niko napitia ndani yake ni kugumu.
Nga bw'onaagamba nti Lyempitamu zzibu ddala.
Bwana asifiwe. Maukuta na maukuta kusudi uweze kufika kwenye unaenda, Unakutana vibambazi na vibambazi ambavyo vimetiliwa.
Okutuuka gy'olaga. Osanga ebisenge n'ebisenge Ebiteekeddwa.
Unasema mimi naenda kukanisa, njoo unaona sasa mtoto anagonjwa.
N'otuuka mu N'olaba omwana ng'alwadde.
Bwana asifiwe. Unasema nenda kukanisa, njoo mgeni anakuya.
N'ogamba bwe nnaagenda ku kanisa, Olwo omugenyi n'ajja.
Bwana asifiwe. Unakutana vizuizi vizuizi munjia yote, Lakini Zakayo
Weeteeseteese kulaba ebiremesa ebiremesa ebiyingirira. Naye Zaakayo
akatia bidii.
Ne yezzaamu.
Bwana asifiwe. Akatia bidii, akasema vipande vishuke,
Zaakayo ne n'agamba ekiba kibe,
nafanya nini mpaka nimuone. Bwana asifiwe.
Mulaba.
Njia ifungwe, njia isipofungwa mpaka nifanye nini?
Ekkubo lizibwe oba liggulwe, nina Mulaba.
Nimuone. Bwana asifiwe. Hiyo kama vile ndani ya jela unasikia njaa, njala ilume isipoluma, unaambia we njala, mimi nitafunga tu.
Ng'omuvubuka owulira enjala, enjala erume ereme kuluma, ng'oli mu kisiibo ogamba nze nina okusiiba.
Bwana asifiwe. Mimi nitafunga tu.
Enjala erume oba obulwadde bujje oba ki, n'ogamba endwadde ggwe, nze nina okusiiba.
Magonjwa kuwe isipokuwa, unaambia we magonjwa, mimi nitafunga tu. Bwana asifiwe. Oh tension, oh estomac, wewe estomac, lakini niko nakwambia ndafunga tu.
Olubuto alusa, gamba nkugamba ggwe nze nina okusiiba.
Bwana asifiwe. Utakutana na acha njia, utakutana na acha njia, lakini ukajiregeza, unachacha, niko na magonjwa ya estomac, niko na magonjwa, siwezi kufunga.
Ojja laba nga bikulekedde ekkubo, ojja laba nga bikulekedde ekkubo, naye ojja kwegonza, ojja kwegonza. Nina alusaasi, nina alusaasi, siyinza siiba, ezo endwadde
Ile magonjwa itakulemea mpaka kumwisho, na kwa mwisho itakuingizaka mkaburi.
zijja kuzitoowerera paka ku nkomerero ya byonna zirikutwala mu ntaana.
Bwana asifiwe. Lakini kama unaona hali yote kwa maisha yako,
Ng'olaba embeera enzibu mu bulamu bwo,
unaona grandeur ya Yesu. Bwana asifiwe. Unaona grandeur ya Yesu, ingine yote itakuwa ni bure. Amina.
obukulu bwa Katonda, n'ogamba ngenda mu kyaki, transport sirina,
Unasema mimi tena kanisa, sasa transport, unasema niko na miguu,
n'ogamba Katonda yampa piredi n'otambuza ebigere,
nitie nguvu. Bwana asifiwe. Na uniwezeshe.
n'otambula,
Ile bidii yako itakufikisha.
kwegamba courage yo egenda kutuusa.
Bwana asifiwe.
Obuvumu bw'olina
Itakufikisha. Na wakati inakufikisha, utakutana hapa kuna miujiza yako.
bwe bunaakutuusa, onaalaba nga ebyamagero bikutulukidde.
Bwana asifiwe. Unawafikiri shetani inakuwa ni mambo rahisi?
Olowooza sitaani aba mwangu?
Haiko rahisi.
Si mwangu.
Siku moja tushakatoka kule kwetu, mvula inanyesha ya ajabu, mvula ya ajabu.
Olunaku twavaako ewaffe, enkuba n'etonnya nga y'amaanyi, enkuba n'etonnya nga y'amaanyi.
Shetani anasema hapa nimepapasa.
Sitaani n'agamba bano mbafunye.
Gari ipande, nasema mie huyu.
Emmotoka n'etunula ne yeekyusa.
Gari inazunguluka. Tunasema tunaenda kidogo, gari inazunguluka.
Ne tugamba tutambula katono, emmotoka n'ekyuka n'etunula gye tuva.
Tunasema tupite kote huku, gari inazunguluka.
Ne tugamba tudde eri, emmotoka ne yeekyusa.
Bwana asifiwe. Tunasema leo njoo leo.
Ne tugamba leero leero.
Mpaka inafika saa 6 tuko nazunguluka.
Ne zigenda otuuka ssaawa 6 nga tuli awo mu kwetooloola.
Bwana asifiwe. Lakini si kusema sema turudie kunyumba.
Naye ogamba nti tudde waka, twagamba nedda,
Nenda. Bwana asifiwe. Nenda.
twagamba nedda.
Matope na kiana mpaka huku.
Ebisooto ne bitujjula paka waggulu.
Papa Paulo ndio sisema.
Taata Pawulo nga yenna ebisooto bijjudde, emmotoka ebisooto bijjudde wabweru.
Matope mpaka huku. Gari inajaa mpaka huku. Matope. Bwana asifiwe. Kusema turudie kunyumba.
Naye ogamba nti tudde waka, nga tewali kuddayo, olaba nawo wano, naye nga tulina okugenda ku kyaki.
Hatutarudia. Bwana asifiwe. Huenda njo tutaenda. Pigana, pigana, ita batu banyakule gari, maana vita kali.
Ne tulwanisa emmotoka, emisota ne tusitula emmotoka. Olutalo lw'amaanyi.
Tunasema hapa shetani njo mwenye kunapigana.
Tugamba wano sitaani yali mu kutulwanisa.
Njo tusifike tu kanisa, anajua kazi itafanyika pale, njo kunatuzuia.
Tuleme kutuuka mu kusaba, amanyi omulimu ogugenda okukolebwa awo, atulemesa.
Bwana asifiwe. Lakini kufika tutafika.
Naye okutuuka tulina okutuuka.
Bwana asifiwe. Mungu anaona kwanza kiliko ndani yako.
Katonda alaba ekiri mu ggwe, Katonda alaba obweteefuteefu bwo, alaba obuvumu bw'omuntu.
Mungu anaona ile utayari. Mungu anaona ile bidii. Na wakati anaona ile bidii anakuja kukusaidia.
Buli lw'alaba obuvumu bw'omuntu ng'ajja okuyamba.
Bwana asifiwe. Lakini ndani ya udhaifu, ndani ya kujidécourager, ndani ya kukata tamaa, ndani ya kukata tumaini,
Naye mu bunafu, mu kwezzaamu amaanyi, mu kuggwamu essuubi, mu kweggwamu essuubi, obeera wansi.
uko chini. Uko chini. Lakini wakati unajitia nguvu, Bwana asifiwe, unakata hatua ya kwanza na ya pili inakuja, unakutana unafanya nini?
Naye buli w'owezzaamu amaanyi n'obeera muvumu, n'otekinga siteepu esooka ne siteepu ey'okubiri, olaba ng'otuuka.
Unafika. Wanasema toni toni ya maji sufuria itajaa.
Bagamba ettonde ly'amazzi essewaaniya ejjula.
Bwana asifiwe. Toni toni ya maji kidomola kitajaa tu.
Ttonde ku ttonde ly'amazzi, ekidomola ne kijjula.
Bwana asifiwe. Afadhali ile toni tu itoke, afadhali tu ukate hatua, na wakati unapokata hatua utaweza na kufika.
Ekitonde, ettonde eryo lirina okufuluma. Olina otekinga siteepu, ojja kusobola otuuka.
Zakayo angebakiaka, Zakayo angesemaka basi niko mtu mfupi, sasa angepataka wokovu,
Zaakayo abakusigala, Zaakayo abagamba nti ndi mumpi. Olowooza omusajja omumpi yandifunye obulokozi?
angepataka wokovu, angepataka.
Teyandifunye.
Lakini akasema hapana, nisarau kwenye madaraka yangu, nisarau hizi pesa zangu, mie nione tu Yesu, nipande juu ya mti ya mkuyu.
Naye n'agamba nedda, newankubadde obuyinza oba ssente, naye okulinnya omuti nsobole okulaba Yesu.
Bwana asifiwe. Hakusikiaka haya, hakusikiaka haya, akapanda.
Teyaswala, omusajja omumpi teyaswala, n'alinnya waggulu. Yesu bwe yatuuka n'atunuulira omusajja
Akamwona, Leo niko mgeni hapa.
Leero ndi mugenyi mu nnyumba yo.
Bwana asifiwe. Leo niko mgeni hapa.
Leero ndi mugenyi mu nnyumba yo.
Leo nitakula kwako.
Leero ngenda kulya mu nnyumba yo.
Ah, miujiza aina gani?
Ekyamagero kya nnamaki.
Bwana asifiwe. Yakaona ni miracle.
Ng'olaba ebyamagero, ng'olaba ekyewuunyisa, kubanga yali muntu mukyafu, yali muntu ow'ekibi, naye olunaku olwo olw'okwezzaamu amaanyi, olw'obuvumu bwe yalina,
Akaona ni miujiza. Kwa sababu alikuwa mtu mchafu. Alikuwa mtu ya dhambi. Lakini ile siku juu ya bidii yake, juu ya kufua madaraka yake, akakutanana na Yesu.
n'asisinkana ne Yesu.
Yesu akaingia na nyumba yake.
Yesu n'ayingira mu nnyumba ye.
Na Yesu akasema, siku ya leo wokovu imeingia ndani ya nyumba hii.
Olwo Yesu n'agamba, olunaku lwa leero obulokozi buyingidde mu nnyumba.
Bwana asifiwe. Siku ya leo wokovu imeingia ndani ya nyumba hii.
Olunaku lwa leero obulokozi buyingidde mu nnyumba eno olw'ensonga waaliwo obuvumu bwe yakozesa.
Sababu gani? Sababu kulikuwa kukata tu. Amina. Utasoma ndani ya Luka 11 5 mpaka 8.
Osoma mu Luka 11 5 paka 8.
Wenu aliye na rafiki akamwendea kati ya usiku akamwambia, rafiki, unikopeshe mikate mitatu, maana rafiki yangu mmoja amekuja kwangu katika safari yake, nami sina kitu cha kumpa. Naye ndani atamjibu akimwambia, usinisumbushe, kwani mlango umekwisha kufungwa na watoto wangu wamelala pamoja nami kwa kitanda, siwezi kuondoka nikupe. Ninawaambia ninyi, hata yeye hataondoka kumpa kwa sababu yuko rafiki yake, lakini kwa sababu ya bidii yake ataondoka kumpa yote anayohitaji.
Amina.
Amina.
Amina. Anasema kuko mtu
Agamba waliwo omuntu, kyali kyakulabirako Yesu nti omuntu ayaniriza omugenyi obudde obw'ekiro, okwaniriza omuntu ono olw'ekiro, yesanga nga mu nnyumba ye talinaamu byakulya, n'agamba oba ngendeko wa neighbor, ono alina akaduuka, ngende mukonkone, anti kaduuka mpole ku migaati, kubanga omugenyi wange avudde wala, tayinza kusula na njala.
mwenye anapokea mgeni usiku, na baada ya kupokea mgeni usiku, anakujua mnyumba yake hamuna kitu, na anakutana na kitu, anasema nende kwa jirani mwenye iko na duka, nende nimkokole, anifungulia, nisaidia tena mkate. Juu mgeni wangu anatoka mbali, hata lala na njaa. Biblia inasema kwamba huyo mtu anaenda kukokola jirani yake wa duka saa 8 ya usiku.
Bayibuli egamba nti omuntu ono n'agenda ewa nti kaduuka, owakaduuka amukonkone ssaawa 8 ez'ekiro, akonkona
Gongo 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 gongo, iko nani?
nti ani ono?
Iko nani?
Ani akonkona essaawa zino obudde obw'ekiro?
Mwenye kuna nikokole usiku. Anakatala kufungula.
N'agaana okuggula anti kaduuka, nti nze neebase n'abaana bange, siggulira bantu kiro.
Sasa nishalala mimi na watoto wangu siwezi kufungula. Lakini Yesu anasema ule mwenye iko nje haone kisi kwa usiku, aogope kusema badi wanaweza nikuta hapa.
Naye Yesu agamba nti nti oyo ali wabweru teyalaba nti budde bwa kiro, ne yeerabira nti n'ababbi bayitiŋŋana.
Bwana asifiwe. Lakini yeye anaendelea kugonga, anaendelea kugonga mpaka kisi kugonga ile mwenye ko ndani usingizi na katika.
Naye ye n'asigala ng'aggunda, ng'akonkona nti kaduuka ggulawo. Mukonkona ali munda, otulo ne tumubula, n'amubuzaako otulo, n'amubuzaako otulo.
Bwana asifiwe. Usingizi na katika, na baada ya usingizi kukatika, anasema hata mimi nabakia humu sitalala tena.
Mu kumubuzaako otulo n'agamba ne bwe naabeera muno sigenda kwebaka bye bino, kisingako ngende muggulire.
Kumbe afadhali nifanye nini? Nimfungulie. Na baada ya kumfungulia nimpatie vijana hitaji, na mimi nifanye nipumzike, nilale.
Bwe mmala omuggulira muwe by'ayagala anviire ku tulo, nange neebake mpummule.
Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anasema
Ky'ova olaba Yesu agamba nti oyo nannyini bizinensi tagguliddeewo oyo nti lwakuba mukwano gwe, nedda,
ule mwenye nyumba, mwenye biashara hafungulie ule juu ya kusema ni rafiki yangu. Hapana, lakini anamfungulia juu ya nini?
naye amugguliddewo nti olw'ensonga nti amusumbuye nnyo, ate alabye nti ne wanaasigala mu buliri tagenda kwebaka.
Juu amemsumbua sana na ameona ingawaje anabakia mnyumba na yeye hatalala. Bwana asifiwe. Afadhali nifanye nini?
Kisingako n'akola ki?
Nimfungulie. Na Yesu anasema ni bidii ya ule, ni bidii ya mwenye alikokola, mwenye alikokola mlango.
N'aggulira omuntu oli. Olwo Yesu agamba nti obuvumu bw'omuntu oyo obukonkonya, oyo eyaggunda oluggi lw'oli, obuvumu bwe yakozesa.
Bwana asifiwe. Na pale chini tusome pale chini papa.
Ate wansi awo, soma wansi awo,
Nami ninawaambia ninyi, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtapata, pigeni hodi na mtafunguliwa.
nange mbagamba nti musabenga.
Kwa sababu kila mtu anayeomba Atapewa, naye anayetafuta atapata, naye anayepiga hodi hufunguliwa.
Jamve.
Amina.
Amina. Bidii yako, bidii ya maombi yako
Obuvumu bwo, obuvumu obw'okusaala zo onaafuna,
utapata. Bwana sifiwe. Utapata.
onaafuna.
Bidii ya Maria Magdalena
Obuvumu bwa Mariya Magadaleena nange n'alaba Yesu,
akaona Yesu. Bwana sifiwe. Akaona Yesu mwenyewe alikuwa anatafuta.
n'alaba ku Yesu gwe yali anoonya.
Yesu naye anasema bidii, uko na kokola, unakonga kwa Yesu, unakonga, niko hapa, shida yangu ni hii, unakonga.
Obuvumu, okonkona n'okonkona n'ofuna n'ejjinja, n'okonkona eri Yesu, n'ofuna n'ettaffaali n'okonkona.
Bwana asifiwe. Anasema utakosa kupata, utapata.
Onaabulwa okufuna, onaalema okufuna.
Bwana asifiwe. Hapa kwa watu wenyewe wanakuyaka leo, wanaonekana baada ya mwezi mmoja tena njoo anaonekana, baada ya miezi mbili njoo anaonekana.
Waliwo abantu abajja n'alabikako oluvannyuma lw'omwezi n'oddamu omulabako, oluvannyuma lw'emyezi 2 oddamu n'omulaba nga yali ku peesi ye, ng'ali waka atudde,
Bwana asifiwe. Iko kunyumba, iko nikala tu, anekala tu, lakini iko masemi ya Yesu.
naye ng'ebigambo bya Yesu.
Soma ndani ya Luka 18 1 mpaka 8.
Soma Luka 18, Luka 18, n'abawa olugero.
Mfano ya kama imepasa watu kuomba siku zote
Kineetaagisa buli muntu
Amin.
pasipo kuchoka.
okusabanga ennaku zonna.
Endelea papa.
Akasema, kulikuwa mhukumu katika mji mmoja, hakuogopa
Olwo n'agamba,
Mtu.
Mungu wala hakuheshimu mtu. Na katika mji ule kulikuwa mjane fulani, naye alikwendaga kwake akisema, unipatie haki kwa mshitaki wangu. Na kwa muda hakukubali. Halafu nyuma alisema katika moyo wake, hata mimi siogopi Mungu wala siheshimu mutu, lakini kwa sababu mjane huyu ananisumbusha, nitamupatia haki asije kunichokoza kila siku. Bwana akasema, sikieni maneno anayoyasema mhukumu mzalimu. Halafu Mungu atawapatia haki wachagulifu wake ambao wanamlilia mchana na usiku, naye ni amen.
Mchana na usiku. Bwana asifiwe. Huyu ni mpagani mwenyewe, huyu mwenyewe kuna deni yake.
olwo Yesu n'abagamba nti ono mukafiiri, naye nga yali abanja ku makya ng'akeera eri omulamuzi asobole okufuna obwenkanya.
Asubuhi iko pale, saa 6 iko pale, saa 9 iko pale, saa 12 iko pale, usiku iko pale.
Ekiro, misana, akawungeezi, mu ttuntu, ku makya, mpaka omulamuzi n'agamba naye sirina mirembe newankubadde nsumbuwa abantu abalala, naye ono nnamwandu leka musalire ebibye biggwe, leka mumalirize oba muwe ky'ayagala, nange mpulire nga omuntu owewedde.
Bwana asifiwe. Paka bosi anasema hapana, mbona sina amani? Hata mimi nasumbaka watu wengine, lakini sasa huyu acha nimumalizie, acha nimumalizie. Bwana asifiwe. Na mimi nisikie nifanye nini? Nipumzike. Bwana asifiwe. Amina. Kwa Yesu Kristo ni kujitupa.
Eri Yesu kuba kwesuula eri Yesu buba buvumu, buvumu bwennyini, kubanga tuba tulina betulwana.
Kwa Yesu Kristo ni bidii. Sababu gani? Kuna mwenye kupigana, kuna mwenye kutupiganisha, kuna mwenye hataki weza na kupokea.
Waliwo abo be tulwana, wali ataagala ofune.
Bwana asifiwe. Saa maombi tena nakia na usingizi, usengeze mzito mpaka ulale tu, mpaka ulale.
Essaawa z'okusaba ng'olaba otulo, otulo tuzze, weebake.
Bwana asifiwe. Na ukoona ile usingizi utalala, na wakati unalala yako konapita, yako konapita.
Bw'olaba otulo otwo mu kusaba nga naawe oneebaka, bw'oweebaka ebibyo biba bikuyitako, ebibyo biba bikuyitako.
Bwana asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa muveye huku Mutundwe, Mungu kunafanya kazi, Mungu kunafanya kazi.
Olunaku lumu twali mu kikeesa Mutundwe overnight nga tusaba, Mukama akola omulimu, abantu ne batandika okwebaka, abantu ne batandika okwebaka.
Watu wanaanza kulala, watu wanaanza kulala. Mungu anasema mimi niko nafanya kazi hapa,
Mukama akola omulimu wano,
mlinievite mimi.
mwankyaziza nkole omulimu, naye nzize temulaba nti mulina n'ebizibu,
Sasa hamuna hata kama mko na shida. Bwana asifiwe. Kumbe hamjui kisi mko na shida.
temumanyi nti mulina ebizibu.
Nyie wote mulale.
Mwena mwena mwebake, Katonda n'atugamba mwebake mwenna mwena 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 kati mwebake, n'empewo zikole omulimu gwazo, kuba temumanyi Kyabaleese mu overnight.
Bwana asifiwe. Akasema mulale na mapepo ziwapige sasa. Bwana asifiwe. Juu hamjui kile kilibaleta. Mungejua kenye kilibaleta,
Mwandiba mwategedde ekibaleeta mu overnight.
hautalala, huwezi lala.
Tewandiyeebase, tewandiyeebase.
Jua mahali ambapo Mungu iko, jua kama shetani pia iko pale, ila ujue.
Zuula ekifo awali Katonda, manya ne Sitaani abeerawo. Ekyo kimanye.
Unajua habari za Job, wenye watu wa Mungu wako na shetani kwa hapa.
Omanyi ebikwata ku Yobu, abantu ba Katonda we babeera ne Sitaani ayisaawo nti aba ali wano, bali muno balwanisa.
Bwana sifiwe. Si biko napiganisha hapa, biko napiganisha. Bwana sifiwe. Sasa ile usingizi kama unakubali usingizi,
Kati otulo gwe nga weebaka,
kama naona unakubali usingizi.
nga naawe okkiriza weebake bw'otyo.
Bwana sifiwe. Mungu akasema mulale sasa.
Katonda n'atugamba, mwebake.
Na wakati watu walilalaka, mimpepe kaja kubatwanga, chitukae pika watu bakulalamika usiku mzima.
Ate abantu bwe beebaka, empewo ne zikuba abantu abo, empewo ne zikuba abantu, abantu ne baleekaana mu tulo ekiro kiramba, olw'ensonga nti ozze eri Yesu, naye weesanze nti otuuse ne wano.
Sababu gani? Unakuja kwa Yesu, ulishakujua unafika hapa. Unajua kama shetani anakupiganisha utoke hata hapa.
Tomanyi nti Sitaani akulwanisa ove wano?
Bwana asifiwe. Haujue.
Tokimanyi ekyo?
Sibalekeka mrengiwa mchana juu yako ndugu, utoke ku Mungu.
Bayingira mu meeting kiro n'emisana bakujje, ogende mu bikanisa eno awali okwonoona.
Uingie mu kanisa kanisa. Uingie mahali pa uharibifu. Ndio vita yabo hii.
Lwe lutalo lwabwe.
Bwana asifiwe. Wewe kuingia hapa iko miujiza.
Gwe okuyingira wano kyamagero, kyamagero.
Iko miujiza. Na ulimwengu kabisa haiwezi kukubali.
Ate emagombe tebayinza kukikkiriza, tebayinza kukikkiriza.
Haiwezi. Wakati unafika hapa, ambia Mungu kwanza merci.
Buli w'otuuka wano gamba Mukama weebale.
Na wakati mimi nakuja, mimi nakuja kukutafuta.
Ate buli we nzija, nzija okukunoonya,
Bwana asifiwe. Nataka nikuone.
njagala nkulabe, obeere ekyokuddamu mu bulamu bwange.
Uwe jibu ndani ya maisha yangu. Mulango uko nyembamba, wachaguliwa.
Omulyango mufunda eri abo abalondemu.
Soma Luka 13:22.
Luka 10.
Na vijiji akifundisha na kusafiri kwenda Yerusalema. Mtu mmoja akamwambia, Bwana, wanaookolewa ni wachache tu. Akamwambia, fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba, kwani ninawaambia ninyi, watu wengi watatafuta kuingia nao hawataweza.
Mfanye nguvu kuingia. Amina.
Amina.
Fanya nguvu yako yote.
Fuba nnyo.
Bwana asifiwe.
Okuyingira omulyango mufunda
Kuingia kwa Yesu iko nguvu.
eri Yesu kizibu nnyo nga w'okiwulira.
Mlango uko nyembamba, benye bataingia ni wachache.
Omulyango mufunda, abo abasobola okuyingira munnange bagenda kuba batono.
Bwana asifiwe. Tafuta uwe katikati ya wale wachache.
Noonya, fuba obeere abamu ku abo.
Tafuta uwe katikati ya wale wachache.
Noonya, fuba nnyo okubeeramu abo abatono.
Na yenye takufikisha pale ni bidii yako.
Ekinaakutuusaawo munnange buvumu bwo, obuvumu,
Bwana asifiwe. Ni bidii yako. Ni bidii.
obuvumu,
Amina. Kutupa kila kitu, kutupa udhaifu, kutupa masemi mabaya, kutupa dunia.
okwerekereza okwerekereza negativity eby'ensi, ensi n'ogirabirako mu angle y'ewala n'embeera zaayo zonna n'ozirabira wala.
Dunia kwanza unaionea mbali na hali zake zote unazionea mbali. Tuliishi dunia tukupata kitu.
Twabeera mu nsi ffe tewali kye twafuna.
Bwana asifiwe. Tulikunywa pombe.
Twanywanga emyenge ffe n'olaba.
Mimi nilikuwa mlevi, sikupata kitu.
Nze nali mutamiivu, tewali kye nafunamu.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nikikunywa nitakunywa.
Nga bwe ntandika okunywa enkongaali, enywera ddala,
Nitakunywa Primus. Bwana asifiwe. Nilikuwa nacheza disco.
nga nzina ekiduula ekyo ekikeesa, nga sibula awabeera omunyigo, nga nnyingira mu disiko, nga mbeera nnamba emu, nga nnyeenyeza ddala Sitaani
Disco. Siwezi kosa. Bwana asifiwe. Nilikuwa naingia ku disco. Niko namba 1 kwa kucheza. Ni kusema nilichezea shetani kwa muda mrefu.
okumala ebbanga ppanvu.
Bwana asifiwe. Nilipenda dunia,
Ensi nga njagala nnyo, naye tewali kye nafunamu.
lakini sikupata kitu. Amina. Nilifanya yote.
Byonna nabikola.
Nilijipodoa, nikatia maplante.
Nga bwe ntandika okwebyola, nga byonna mbitimba, naye buli w'ojja eri Yesu,
Bwana asifiwe. Wakati unakuja kwa Yesu, unakuyaka.
ojja
Unakutana tufukuzaka hapa mwenyewe unakuja.
olaba tetugoba muntu ajja.
Unaweza kuja na maplante yako.
Oyinza okujja n'ebibyo oba nga weetimba, tetuyinza kukugoba lunaku, mwezi gumu tetugenda kukugoba, myezi 2 tetugenda kukugoba, olw'ensonga nti twagala
Ile siku hatuwezi kukufukuza. Mwezi mmoja hatuwezi kufukuza. Mwezi mbili hatuwezi kufukuza. Sababu gani? Tunataka upokee neno.
Bwana asifiwe.
Ekigambo ekyo.
Upokee neno.
Ofune ekigambo ekyo.
Na wakati uko unapokea neno,
Lw'ofuna ekigambo ekyo, kifune ekifo mu bulamu bwo.
iwe na nafasi ndani yako. Bwana asifiwe. Iwe na nafasi. Miezi 6.
Myezi 6
Wakati nilianza kutumikia Mungu, Mungu akaniambia ujipambe kwa utukufu yangu.
bwe natandika okukolera Katonda, Katonda n'aŋŋamba weetimbe ku butukuvu bwa Katonda.
Njoo neno Mungu aliniambia
Mukama kye yaŋŋamba,
ujipambe kwa utukufu yangu.
weetimbe oba decorate yourself
Akaishia pale.
obutukuvu bwa Katonda.
Hakuniambia kutoshe kilo.
Teyaŋŋamba nti ggyako makeup, ggyako
Hakuniambia kutoshe rouge de Hakuniambia kutoshe plante, hapana.
ggyako wiigi n'ebirala.
Bwana asifiwe. Ananiambia tu ujipambe
Yaŋŋamba weetimbe oba decorate yourself.
kwa utukufu yangu. Mimi nikasema utukufu ya Mungu njoo nini?
Butukuvu bwa Katonda kye ki? For the glory of God.
Akose ni makilo yenye mimi napenda.
N'agamba kirabika ze zino wanja ze ne ngigyako buno eyelashes, ne ngigyako n'enjala zino ez'okutimba, ne ntandika okukolera Katonda, nga nteekako wiigi zange ezigwa, nga nkolera Katonda.
Nikatosha kwanza ile makilo, nikatosha nikatosha na hiki ya mkono. Nikaanza kutumikia Mungu. Nikaanza kutia maplante. Niko natumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu akanyamaza.
Katonda naye n'asirika gye ndi.
Mtu ndo nilikuwa natia maplante na niko natumikia Mungu.
Emmutunde yonna nateekangako wiigi, nga ebifaananyi byange, nga nsaba, nga tusaba, nga Katonda asirika.
Mungu kuna nyamaza. Bwana asifiwe. Wakati nilifika hapa Kitebi,
Bwe natuuka Ekitebi wano mu baweereza, Katonda n'atandika n'ayogera,
mubaombaji, Mungu akaanja anja ongea na unaanja ku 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 ku. Na mie mwenyewe kuna nitumikisha na mie.
naye nga n'ankozesa,
Bwana asifiwe. Akanambia na wewe sahi.
n'aŋŋamba kati naawe gwe essaawa nga bwe njogera essaawa zino, ddayo ewaka, ebyo by'otadde ku mutwe gwo obiggyeko, ate toddangamu biteeka.
Gisi niko naongea hapa sahi. Fika kunyumba na vile vile viko kukichwa yako. Vitoshe na usivitiake tena. Bwana asifiwe. Amina. Kusikia neno la Bwana.
Okuwulira ekigambo kya Katonda nga bw'otambula naye, nga bw'ayogera naawe, owulire, obiteeke ku bikolwa,
Gisi uko natembea na yeye na gisi uko naongea na wewe. Sikia. Tia kwa matendo. Bwana asifiwe. Itakusaidia sana.
kinaakuyamba nnyo.
Amina. Amen. Lakini unasikia Mungu anaongea na wewe, unadharau.
Naye owulira Katonda ng'ayogera naawe, n'obisuula n'obisosola, n'okasuka.
Anaongea na wewe unadharau. Inakuwa nashukuru Mungu sana.
Nze neebazanga nnyo Katonda, kuba Katonda bw'ayogera nange neebaza nnyo, ne ŋŋamba weebale.
Kwa sababu wakati Mungu anaongea na mie, mimi nasemaka merci. Nilitokaka kule nikafika Mungu nikatosha.
Natuuka ewaka ne nkisalako wiigi ne ngijjako, ŋŋamba weebale kubanga onjagala, ate toyagala n'olunaku n'olumu nsobole okubula.
Bwana asifiwe. Mimi nasemaka merci. Juu unanipenda. Na hutaki hata siku moja nifanye nini? Nipotee. Amina. Mimi nasemaka Mungu hata sahi.
Ŋŋamba Katonda weebale. N'essaawa za leero
Si kijana mama mwenyewe alifika hapa semaka baliiba shenete yangu.
wali omuvubuka eyagamba necklace yange baagibba.
Mie kwangu nilikuwa nasema maana yake sema Mungu naye ile naye atasema nitoshe.
Nze nali nsazeewo nga ŋŋamba osanga ne Katonda agambye ne mpulira Katonda n'aŋŋamba eyabbye necklace yo yagibbye, mugambye agikomyewo.
Bwana asifiwe. Lakini kasikia Mungu ananiambia mwenyewe aliiba ni ile, ni ule. Ile ni utukufu. Mwambie arudishe. Bwana asifiwe.
Obutukuvu
Mungu anasema ile ni utukufu.
obwo obutukuvu togireka agende bwetyo.
Ile shenete ni utukufu.
Oyo yagibbye mugamba agikomyewo, mugambye agizze.
Mwambie arudishe.
Ne mmuyita ne mugamba eyo necklace gye wabbye, Katonda agambye gwe yagibbye, eyo necklace ya bbeeyi nnyo ate ya muwendo.
Nikamfuata, nikamwambia hii shenete. Mungu anasema wewe njoo uliiba shenete yangu. Ile shenete ni shenete ya bei kali. Oh, hapana hapana, hapana, sema urudishe.
Ne yeegaana, ne mugamba gikomyewo.
Rudisha. Haikupita wiki moja alikia tengeneza hapa.
Tewayitawo ne wiiki emu nga yeenenya wano, n'agamba butuufu ye nze yagibba necklace.
Akasema nini? Ni kweli mimi ndio nilibaka. Lakini kwangu mimi nilikuwa nasema maana vile navyo saa Mungu atasema natoka.
Nze naye nze nali nabivuddeko.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema arudishe.
Katonda n'agamba agikomyewo.
Ile ni utukufu. Bwana asifiwe.
Obutukuvu.
So kenye Mungu yeye anaongea, anaongea.
Mukama kyayogedde aba ayogedde, ate Mukama w'aba akuganye ekintu,
Na kama Mungu yeye anakukataza kitu, Bwana asifiwe, njia iko nyembamba.
ekkubo ffunda.
Amina. Tutembee na Mungu, tomosekie na tomotii.
Tutambule ne Katonda, tumuwulirize ate tumugondere.
Kwa kumaliza Yakobo 5:16.
Okumaliriza mu James 5:10 Kiri musabirigane musobole okufuna okuwonyezebwa.
Na kuombeana mupate kuponyeshwa, Kuomba kwake
Okusaba
Pale pale kuomba sasa, endelea.
mwenye Kuomba kwake mwenye haki kuna faida sana kama akiomba kwa bidii.
kwe oyo omuntu ow'amazima kwa muwendo nnyo bw'asaba
Amina.
Amen.
Kuomba kwake mwenye haki
Okusaba kulina courage. Okusaba kw'omuntu alina amazima,
ni kwa faida sana. Nini?
buli w'osaba
Kwa bidii. Bwana asifiwe. Hivyo Mungu akusaidie ile bidii iweze na kuingia ndani yako.
n'obuvumu, Katonda akuyambe obuvumu obwo, obuvumu obwo buyingire.
Bidii, hapana kuomba juujuu, hapana kuomba saa moja, Na kusema tayari nimemaliza.
Si kusabira waggulu, si kusaba N'ogamba nti
Hapana, ingia kinani, gonga, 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 gonga kwa bidii.
yingira munda, koona koona mu buvumu obw'amaanyi.
Bwana anasema nini? Atasikia, na anapokusikia atashusha jibu na jibu kutoka kwake na kuweza kufikia.
Katonda n'awulira. Katonda wawulira n'aleeta ebyokuddamu okuva gy'ali.
Ache wiki ya amani kwako, iwe wiki ya salama, iwe wiki ya miujiza, iwe wiki ya kupokea, iwe wiki ya mabadiliko, iwe wiki ya majengo, iwe wiki ya utofauti.
Leka wiiki ebeere ya mirembe, ebeere ey'ebyamagero, wiiki ey'okuzimba, wiiki ey'enjawulo, ofune mu linnya erya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amiina.
Mungu akubariki.
Katonda abawe omukisa.
Shangilia Bwana majeshi. Piga Yesu mkono.